Habari gani ndugu mpenzi mfuatiliaji wa Zaleo TV, shukrani sana kwa wewe ulichukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Moja kati ya habari kubwa ambayo iliweza kutikisa ulimwengu ni kuhusiana na kufariki kwa Kobe Bryant ambaye aliweza kupata ajali ya ndege na kuweza kupoteza maisha. Shukrani sana. Leo ikiwa ni Januari ya 27 ya mwaka 2020, tunazidi kuujuza moja kwa moja na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri. Undani wa habari hiyo moja kwa moja ni kuhusiana na mchezaji maarufu sana wa mpira wa kikapu kwenye ligi ya NBA ya nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Kobe Bryant mwenye umri wa miaka 41. Ameweza kufariki katika ajali ya helikopta iliyokuwa inatokea mji wa Calabasas huko California. Helikopta hiyo iliweza kuanguka baada ya kuwaka moto angani na watu wote watano waliokuwemo waliweza kufariki. Taarifa ziliweza kubainisha binti wa Kobe Bryant ambaye alikuwa anafahamika kwa majina kama GiannaMariaOnore Gigi mwenye umri wa miaka 13 ni mmoja kati ya watu walioweza kupoteza maisha katika ajali hiyo. Na mkuu wa polisi wa Los Angeles Marekani amesema kuwa hakuna yoyote aliyenusurika katika ajali hiyo, na ripoti za awali zilisema kuwa kulikuwa na watu watano ndani ya ndege hiyo. Bryant ambaye ni bingwa wa NBA mara tano alikuwa anatambuliwa duniani na alikuwa anatambulika duniani katika historia ya kuwa mmoja kati ya wachezaji bora wa vikapu duniani, ambapo wachezaji wengi walitamani sana kuwa kama Bryant. Afisa wa polisi Alex Venezuela alisema kuwa helikopta inaonyesha kuwa na watu 9 kipindi ambacho ilikuwa inaanguka na kuondoka na idadi ya watu watano ambao walitajwa hapo awali na maofisa wa polisi. Na lakini katika taarifa iliyoweza kutolewa na mji wa Calabasas zilisema kuwa wamepokea taarifa hiyo kwa masikitiko makubwa sana, na ndege hiyo iliweza kuanguka nje kidogo ya mji wa Las Vegas majira ya asubuhi kwa saa za Marekani. Na aliweza kuongezea kwamba hakuna aliyeweza kunusurika. Lakini wengi sana tumekuwa tukimwona Kobe akiwa katika majarida mbalimbali akiwa anavaliwa katika vesti, na hatujawahi kumfahamu kiundani kwamba huyu jamaa yukoje, huyu jamaa ana historia gani katika mpira wa kikapu, japo historia yake kwa ufupi tu. Shukrani sana, na hii ndio historia yake kiufupi. Bryant alikuwa ni mchezaji wa mpira wa kikapu kwa miaka 20 katika viwanja vya Los Angeles Lakers. Aliacha kucheza mpira huo wa kikapu ilikuwa ni April ya mwaka 2016, lakini pia aliweza kupata mafanikio. Mafanikio yake ni pamoja na kuwa mchezaji bingwa wa NBA kwa mwaka 2008. Mara mbili aliweza kuibuka kuwa ni bora zaidi ya wengine. Lakini vile vile alikuwa ni mfungaji bora wa NBA pamoja na kutoa ubingwa mara mbili wa mashindano ya Olimpiki. Lakini pia aliwahi kupata pointi 81 dhidi ya wachezaji wa Toronto Raptors kwa mwaka 2006 katika historia ya mchezo wa NBA. Lakini Bryant aliweza kushinda tuzo za Oscar kama mchezaji wa filamu fupi kwa mwaka 2018, na filamu hiyo ilikuwa ni Dear Basketball. Ilikuwa ni filamu ya dakika 5 iliyoangazia barua moja ya michezo aliyoandika mwaka 2015. Aliwahi kupata pointi 81 dhidi ya wachezaji wa Toronto Raptors mwaka 2006 katika historia ya michezo ya NBA. Bryant na mke wake Vanessa walikuwa na watoto wengine wa kike watatu ambao ni Natalia, Bianca pamoja na Cabri. Salamu nyingi za rambirambi zimeweza kumiminika katika mitandao ya kijamii kufuatia taarifa ya ajali hiyo. Lakini ShaquilleO'Neal ambaye pia alicheza na Bryant huko Lakers kati ya mwaka 1996 na mwaka 2004 alisema hana neno la kusema kwa sababu ya maumivu ambayo alikuwa nayo. Aliweza kuzungumza kwamba ninakupenda na utakumbukwa. Aliandika katika mtandao wake wa Instagram wakiwa katika picha ya pamoja na jezi zao za Lakers. Na DeronWilliams aliyekuwa mshindi wa medali ya dhahabu ya Olympic akiwa na Bryant aliishiwa maneno. Alimuelezea Bryant kuwa ni mchezaji bingwa aliyewahi kucheza naye. Shukrani sana, na hiyo ni moja kati ya taarifa nzito ambayo imewakumba wachezaji wengi wa basket duniani ambao walikuwa wakimwangalia kama ni mfano bora wa kuigwa kutokana na kitu ambacho alikuwa anakifanya, imeweza kuinspire vijana wengi. Lakini pia kwa timu yake ya Lakers aliyowahi kuichezea imepatwa na pigo kubwa sana, bila kusahau mashabiki wote wa basketball duniani, poleni sana kwa msiba huu ambao umeweza kumkuta mshikaji huyo. Shukrani sana. Cha msingi, ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tufuatilie kupitia YouTube channel yetu inayoitwa Zaleo TV. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali punde tutakapokuwekea, utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika nazo. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Zaleo TV.